Mambo makubwa mawili ambayo Paulo alitaka Tito ayatengeneze katika Krete yalikuwa ni mambo yanayojulikana kwa lugha ya Kigiriki. Neno la kwanza lilijulikana orthopraxy, hilo neno la kwanza. Neno la pili lilijulikana kama orthodoxy. Haya maneno mawili uyazingatie sana, ni ya msingi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo tukianza na ile orthopraxy, haya ndiyo mambo ambayo alimwambia akayashughulikie na ahakikishe yeye mwenyewe anayaishi hayo, orthopraxy na orthodoxy. Orthopraxy maana yake ni right living, kuishi maisha yaliyo sahihi. Nimesikia shuhuda kutoka kwa baba askofu pale pamoja na wazazi wako pia na rafiki, wamejaribu kuongea zile orthopraxy ambazo ulikuwa ukiziishi. Umekuwa sio mvivu, umekuwa sio goigoi, umekuwa sio mzembe, umekuwa sio mtu wa kupora wake za watu, umekuwa sio mtu wa kukimbizana na wasichana ovyo ovyo. Sijasikia hayo mambo yakiongewa hapa. Kwa hivyo Paulo alimtaka Tito ayatengeneze haya na yeye mwenyewe Tito ayaishi hayo. Mafundisho mengi ya Paulo, ya Yesu na mitume yalikuwa yanalenga orthopraxy na orthodoxy. Sasa tuko kwenye orthopraxy, maana yake kuishi maisha yanayotakiwa, yanayoendana na Biblia. Haya mambo ninakuagiza kama aishivyo Bwana, jitahidi kuyaishi maisha ambayo yanakubaliana na Biblia, maisha ambayo hayatamtukanisha Kristo wetu. Najua sisi ule mwamba tuliounywea. Mimi nimezaliwa FPCT na nimekulia EAGT. Tumekunywa katika mwamba, mwamba ulio sahihi, tukaishi maisha sahihi, tukafundishwa mafundisho sahihi. Kwa hiyo hata maisha tuliyoyaishi tulijitahidi kuishi maisha ambayo ni orthopraxy, maisha ambayo hayana lawama, maisha ambayo hayana aibu. Hayo maisha wewe pamoja na wachungaji wote walioko hapa muhakikishe mnayaishi. Bwana asifiwe. Hatutahitaji kusikia uzinzi umetokea, hatutahitaji kusikia ubadhirifu umetokea, hatutahitaji kusikia aibu yoyote imetokea. Hiyo ndiyo orthopraxy ambayo aliambiwa Tito akayatengeneze kule Krete. Mambo haya yalikuwa yamekaa hovyo hovyo, watu walikuwa wanafanya vitu wanavyotaka, na Paulo akamwambia shughulikia haya mambo, orthopraxy na orthodoxy. Bwana asifiwe sana. Kama kila mtu akiishi inavyotakiwa, maisha yatakuwa mazuri. Mambo yanaanza kuwa na shida pale ambapo mtu anachukua mke wa mtu mwingine, mtu anabeba mimba bila kuwa na mume. Vitu hivyo vikianza kutokea, vurugu nazo zinaanza kujitokeza, kwa sababu watu hawataki kuishi maisha yanayotakiwa ya kibiblia. Paulo alipokuwa anamwelekeza Tito, ukiangalia ule mstari wa 6, maana nimesoma mstari wa 5. Ukiangalia mstari wa 6 utaona Paulo anamueleza kuwa kiongozi asishtakiwe neno. Hiyo ndiyo orthopraxy. Awe mume wa mke mmoja, hiyo ndiyo orthopraxy.
Awe na watoto waaminio wasioshtakiwa kuwa ni mafisadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mstari wa 7 utaona anafafanua sifa za askofu. Huwa inampasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, awe ni wakili wa Mungu, asiwe mtu anayependelea kufurahisha nafsi yake, asiwe mgomvi, asiwe mwenye hasira, bali afanye kazi ya uwakili, usimamizi wa kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 8 anasema awe mkaribishaji, mpenda mema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake. Hiyo ni orthopraxy. Nenda katika jimbo lako lote, fundisha orthopraxy na orthodoxy. Haya ndiyo mambo ninakuachia. Biblia imetuagiza kuyafundisha hayo kwa bidii, lakini hauwezi kufundisha kitu ambacho we mwenyewe haukiishi. Watu wamekuwa wanasema Askofu Jangalason ni mpole sana. Ngoja niwakumbushe, mimi sio mpole. Ni mpole na mzuri kwa wale wanaoishi orthopraxy. Lakini ukianza kukengeuka, hapo ndio utajua kwamba mimi sio mtu mwepesi kivile. Kwa sababu baba zangu pia hawakunilea hivyo. Walinilea kwa kunionya, kwa kunikemea, kwa kunikaripia. Ndio maana leo niko mbele yako kama baba wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Kwa maisha yako yaitetee injili ya Kristo, na kama sisi tunajua tukitaka kukujua wewe ni rahisi sana. Tutakuja hapa, tutauliza wasichana walioko hapa kanisani. Ni rahisi sana tukitaka kukujua. Tunakuja tu hapa, tunakaa na wasichana, tunauliza vipi maisha ya huyu, mikono yake inaendaga kule kwingine. Tukitaka kukujua tutakujua. Kwa hivyo hakikisha haipatikani jambo lolote ambalo linakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kukuweka askofu ni jambo moja, lakini wewe kuishi uaskofu ni jambo lingine ambalo makamu askofu amelinena hapa ni jambo lingine. Lakini haya mambo mawili yatakusaidia. Orthopraxy, ujue maana yake ni right living, kuishi maisha yanayokubaliana na Biblia. Fundisha washirika wako pia waishi orthopraxy. Hatutaki kuona wanawake katika kanisa lako wanavaa vichupi, wanavaa vimini, wanakaa katika hali ya kuvaa vinguo vya aibu. Hatutaki kuona hiyo. Watu waishi mafundisho yanayoipasa Biblia. Bwana asifiwe. Kuna miongozo mingi na katiba nyingi zipo, lakini tunayo katiba kuu ni Biblia, ndio inayotuongoza. Kwa hiyo watu wako wote na wachungaji wako wote kwenye makanisa utakayoyachunga, wote wahakikishe wanaishi orthopraxy. Nisaidie kugeukia mwenzako, mpe mkono, mwambie ishi orthopraxy. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Leo tuna watumishi wengi wameichafua Injili. Wachungaji wengi leo wameingia katika uzinzi, wanaichafua Injili. Kazi ya Mungu inachafuka. Mimi huwa nawaambia, mnaweza mkachafua kazi, lakini hamwezi kulichafua jina la Yesu. Linajitetea na kujitukuza mwenyewe. Haleluya, Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie hivi, askofu mteule, hauwezi kukesha kwenye mapaja ya Delila alafu ufikiri kwamba asubuhi yake utaamkia ukitoka kwenye kifua cha Ibrahimu. Sahau, sahau, haiwezekani. Ukikesha kwenye mapaja ya Delila, ujue wewe umekuwa shetani urajini uzubilai na haufai kwa lolote. Kwa hivyo ili kuepuka hayo, lazima uishi Orthopraxy. Unajua huyu si mke wangu, huyu hanistahili kufanya chochote, hiki si jambo jema kufanya. Unafuata maadili ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Neno la pili ni orthodox. Usisahau maneno haya, orthopraxy na orthodox. Orthodox ni jambo lingine la kuangalia ambayo inamaanisha right believing, kuamini kuliko sawa sawa, kuwa na imani sahihi. Amen. Kama leo unatuona tunaendelea ni kwa sababu tuliamini imani iliyo sahihi. Hauwezi kutukuta baa tunalewa. Imani yetu ni sahihi. Kwa hivyo imani ikikosa kuwa sahihi, hapo ndio tunapata chanzo cha imani potofu. Hapo ndio tunapata wachungaji feki, tunapata mitume feki, manabii feki na walimu feki, kwa sababu ya kutokufuata orthodox. Tunapambana sana imani potofu ili watu waweze kuishi kwa kuifuata imani iliyo sahihi, kwa sababu ukifuata imani isiyo sahihi, hapo ndio chanzo cha wewe mwenyewe kupotea na kuwapoteza wote wanaokufuata. Amen. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Zipo imani potofu, imani za hovyo hovyo. Watu wanaibuka na imani chafu chafu. Watu wengi walifikiri Jangalasoni na umaarufu niliokuwa nao itakuja na imani chafu. Hawakujua nilikunywa wapi. Lakini nataka nikwambie nimekunywa kutoka kwa wazee wangu, akina mzee Andrea Shimba, akina mzee Kulola. Nimekunywa nikafundishwa imani ambayo ni orthodox. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Labda nikukumbushe tu mambo ya imani chafu inavyoweza kuleta madhara. Katika nchi ya Uganda kuna wakati katika mji wa Kanungu, mimi nimefika pale, nilienda kupaona. Hasa wakati nafanya PhD yangu, nilikuwa nafanya utafiti na nikaenda pale. Palikuwa mtu mmoja anaitwa Kibwetere ambaye alikuwa na imani chafu. Kanisa lake lilikuwa linaitwa The Restoration of the Ten Commandments of God. Unaweza ukasikia kajina katamu sana, kajina kazuri sana. Majina hayatubabaishi kwamba jina limekaaje, hatubabaishi na majina sisi. Sisi tunachoangalia ni orthodox, imani ambayo ni sahihi inayofundishwa kutoka hapo. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Kanisa lake ilikuwa The Restoration of the Ten Commandments of God. Lakini imani yake ikawa ni imani chafu. Wote hapa tunajua historia ya Kibwetere, jinsi alivyoanza kuwafundisha watu imani chafu, kwamba anawasiliana na Bikira Maria, anaambiwa kule mbinguni panatakiwa watu waende haraka, iwe hivi na vile. Wakaanza kuwalaghai watu kwa kuwajazia mafundisho machafu, na watu kwa sababu wanakusikiliza kila kitu tunachosema, wakamfuata Kibwetere, wakaamini. Baada ya kuamini kile, wakaingizwa ndani, wakafungiwa milango yote, wakaambiwa kwamba moto huu ndio utakaowapokea. Kwa hivyo moto ukiwashwa, mkiona moto endeleeni kufurahi, kwa sababu mbinguni mnapokelewa. Na moto ukawashwa na milango ikafungwa, na watu wakafa huko wakiwa wanasherekea, wanafurahi kwamba wanaenda mbinguni. Huu ni ujinga kabisa. Hivyo ndivyo imani potofu zinazoweza kupoteza watu. Wote tulikuwa mashahidi wa Paulo Mackenzie ambaye alifundisha watu imani chafu kwamba watu wafunge na kuomba mpaka wafe, hiyo ni njia rahisi ya kuwafikisha mbinguni. Hizi ni imani chafu, hatuwezi kuzikubali katika dhehebu letu.
la Kipentekoste. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunatakiwa kuwa makini. Tunaangalia vile Shakahola watu walivyokufa na kuzikwa hovyo kwa sababu ya kufuata imani chafu, kwamba watu wafunge mpaka wafe, alafu yeye mwenyewe hakufunga mpaka kufa na bado yupo mpaka leo. Bwana alisaidie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yetu yanatakiwa kufuata kanisa la Kipentekoste. Mafundisho yetu yakae kama wa Pentekoste. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo Paulo amesisitiza mambo ya usuyo yafundishwe, imani sahihi na mafundisho yaliyo sahihi na maisha yaliyo sahihi. Paulo akamwagiza Tito apambane na watu wanaofundisha mafundisho potofu kwa ajili ya mapato ya aibu. Kwa hiyo nakuagiza askofu, pambana na watu wafundishao imani potofu, tusiwachekee kabisa. Wanafanya wote tuonekane kama wabovu. Na mimi nawaomba serikali, kwa sababu wako hapa, wajue kuna mfumo unasema mmoja akioza wote wameoza. Mimi nawaomba mjue mfumo huo hauapply kabisa katika imani za Kipentekoste. Wapo waliooza, lakini sio wote tumeoza. Maana wakati mwingine serikali wanahitaji pia tuwafafanulie waweze kuelewa. Kuna watu wana imani chafu, lakini si wote tulio na imani chafu. Kwa hivyo huo mfumo huo, hiyo tuiache huko kwenye nyanya na samaki. Samaki mmoja akioza wote wameoza, tuiache huko. Lakini huko kwenye makanisa wapo waliooza, lakini wapo walio sahihi. Bwana asifiwe sana. Katika kitu chombo sahihi kama vile Askofu Mbasha tukapata chombo hiki hapa, ni kwa sababu ya matunda mazuri kutoka pale. Jina la Bwana libarikiwe. Ombi langu kwako askofu, hakikisha unasimamia mafundisho sahihi, lakini pia yaishi maisha yaliyo sahihi. Kumbuka orthopraxy na orthodox.